Na basi hii leo taji la mwanamke bomba tunamvisha Pauline Otila Kamwara ambaye ni mfugaji nyuki. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 38 amekuwa kielelezo chema sio tu kwa waajiriwa wake bali pia katika sekta ya uuzaji asali kutokana na juhudi zake. Hii hapa simulizi yake.
Karibu. Sasa tumefika kwa shamba. Sasa tutajitayarisha. Hatuwezi ingia kule bila kujikinga. Huku ndo tunafuga nyuki. Kwa hivyo kabla tuingie kule, tutavaa manguo ya kujikinga, kisha tuingie kule ndani tuone jinsi tunavyofuga hii nyuki. Lazima uende na hii chombo inaitwa smoker. Tutaiwasha kisha inatoa moshi, na hiyo moshi ndio tunatumia pale kuzi calm zile nyuki.
Nadhani tuko tayari sasa, tunaweza kuingia.
Tuko tayari. Mimi tunaweza ingia kule ndani tuanze kazi. Hii biashara ya nyuki, hapo awali nilikuwa nimeandikwa kazi kwa kampuni ya kufuga nyuki, na hapo nilikuwa nafanya kazi kama operations manager. Kwa kukaa kule kwa muda wa miaka 15 nilifurahishwa sana na hii kazi. Nilipohitimu miaka 10 kule, nilipelekwa mafunzo kule Israel, nchi ya Israel, kujifundisha hii kazi. Na ile kampuni ambayo nilitembelea wakati wangu nikikaa kule Israel, yote ilikuwa ya wanawake. Na hii jambo nikajiuliza, mbona Kenya wanawake wafanye hii kazi? Niliporudi huku Kenya, nilikuwa napangia hii kazi, nilikuwa napanga kampuni yangu kuona jinsi nitaweza kuleta wanawake wengi na vijana kufanya hii kazi. Nilikuwa nataka kukuwa accountant, muhasibu. Babangu alikuwa accountant, kwa hivyo pia mimi niliona nitakuwa accountant maishani mwangu. Nilisoma Bachelor of Commerce na baadaye nikaenda nikafanya Masters in Strategic Management. Kwa hivyo mambo ya nyuki kabisa haikukuwa kule kwangu. Kwa kuinteract na wafugaji nyuki, kwa kutembelea kampani za kufuga nyuki ndio ilinipendeza na hii kazi, na nikaona nianze kampuni yangu kufanya kazi kama hii. Nimeajiri watu 12, wanaume 6 na wamama wa 6. Changamoto kubwa sana ni kupata wafanyikazi ambao wanaelewa kazi ya nyuki. Ni wachache sana. Alafu tena ile the fact that wewe ni mwanamke, watu hawakuchukui serious. Kila mtu yuko mwanamke tagulini akafuga nyuki, kutokana na zile mila za Afrika. Mwanamke afai kupanda miti, mwanamke afai kufanya kazi ya kifua ile kwenda kwa nyuki. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana. Hii frame inapokuja inakuwa ina wax nusu, kisha nyuki wanajenga mpaka chini. And then pia kupata mahali ya kuanza hii kazi. Kila mahali unakwenda unaambiwa, unafanya kazi ya nyuki, hawataki kunipatia space. Hawataki kurent ile space for you. Kwa upande wa employees naweza sema kuna wale wafanyikazi nilifanya nao kazi mbeleni. Watatu wanne walikubali kuungana na mimi na tukaendeleza hii biashara, tukafundishana zaidi, wakanifundisha zaidi pia kuhusu nyuki na tukaendelea.
Kufanya kazi kama hii nataka ujasiri wa hali ya juu. Mimi mwenyewe hapa dakika kidogo nahisi ni kama nyuki wananiingia.
Inataka ujasiri. Hata mimi nilipoanza wakati wa kwanza nilikuwa na uoga sana, lakini kuzoea na muda na kufanya kazi na watu unakuja unazoea. Niliingia hapa nikiwa sijaumwa, sasa nimeumwa, nina hii alama kwa mdomo. Lakini changamoto ambayo tumezoea kama wafugaji nyuki. Changamoto ya pili ni wizi. Unaona hizi mizinga nimeweka hapa, asali ikiwa tayari, kuna wale wanataka kuja kuiba hii asali. Hapa kwa saizi tuko na 62 beehives. Kuvuna 62 beehives ambao tutafanya in the next probably 2 weeks, hii itatuchukua 2 hours of vigorous activity. Kwa hivyo na hii tukivuna ni furaha kwetu. Kwenye hii chumba hapa tuna paka asali. Kila supa inatupatia something between 10 to 15 kilos. Hiyo sanduku ya juu ambayo uliona. Hiyo 10 to 15 kilos, so tukichukua average 10 kilos, mizinga 62 ni 620 kilos in one harvest. Aina hii ya Kenya tunavuna misimu miwili, during the long rains and the short rains. Na kama rain inakuwa consistent, kama hii long rain ikikuwa mzuri, wakati wa long rains we able to harvest twice. Wanawake lazima wajitahidi, lazima uweze kufanya kile roho yako inataka na kuweza kujikimu kimaisha. Nafurahia hii kazi, imenikimu kimaisha, nimesaidia vijana kupata uajira na nimeinua wanadada wengi sana, vikundi vya wamama nimefanya nao kazi, nimeona wanapata hela kwa kufuga asali. There are so many opportunities huku nje, ukiweza tu kufungua macho na kuwa mtu wa you want to tap those opportunities, kuna mambo mengi sana huku nje, moja yao ikiwa ufugaji wa nyuki.